Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Mbeya, JULIETH MATECHI, amesema katika kipindi hicho walibaini ubadhirifu wa zaidi ya milioni 100 uliosababishwa na watendaji waliopewa jukumu kukusanya mapato kwa kutumia mashine za POS.
Miezi mitatu kuanzia mwezi Oktoba hadi Disemba 2019 tuliweza kubaini ubadhirifu wa fedha zaidi ya shilingi milioni 100 iliyosababishwa na watendaji waliopewa jukumu la kukusanya mapato kwa kutumia mashine za point of sale, yani POS. Baadhi ya watendaji hao walipewa jukumu lakini walikusanya mapato, fedha hawakuweza kuziwasilisha kama utaratibu unavyotakiwa. TAKUKURU mkoa wa Mbeya ilifanya ufuatiliaji na kwa kushirikiana na viongozi wa halmashauri husika na kuweza kubaini fedha kiasi cha shilingi milioni kuokoa fedha kiasi cha shilingi milioni 87,799,506 na senti 24. Fedha hizo zimerejeshwa na wahusika katika akaunti za halmashauri husika kama ifuatavyo. Halmashauri ya jiji la Mbeya kiasi cha shilingi milioni 14,189,000 na shilingi 31. Halmashauri ya wilaya ya Mbeya shilingi milioni 44,553,837 na senti 2. Halmashauri ya wilaya ya Kyela shilingi milioni 29,256,638 na senti 22. Pia katika kipindi hicho TAKUKURU mkoa wa Mbeya ilifuatilia na kufanikiwa kuokoa fedha za AMCOS.
Matechi amesema katika halmashauri tatu za jiji la Mbeya, halmashauri ya wilaya ya Mbeya pamoja na halmashauri ya wilaya ya Kyela, TAKUKURU imefanikiwa kuokoa zaidi ya milioni 87 fedha zilizorejeshwa na wahusika katika akaunti za halmashauri hizo.
Ndugu wanahabari, katika kuhakikisha fedha za miradi mbalimbali ya maendeleo hazitumiki vibaya, TAKUKURU mkoa wa Mbeya ilifanya ukaguzi wa miradi mbalimbali ya barabara zinazosimamiwa na wadau wa barabara vijijini, yani TARURA, na miradi ya sekta za afya, maji na elimu. Pia katika kipindi tajwa, TAKUKURU mkoa wa Mbeya ilifanya chambuzi za mifumo tatu na kutoa ushauri mbalimbali kwenye taasisi binafsi na umma ili kuleta ufanisi na tija katika kutoa huduma kwa wananchi. Tulifanya vikao vya wadau sita ili kujadili changamoto mbalimbali ambazo zinahusu taasisi husika ili kupata njia sahihi za kuondokana na changamoto hizo.
Pia Matechi akazungumzia mikakati yao kama taasisi katika kipindi kijacho cha robo ya mwaka. Watahakikisha wanaendelea kutoa elimu ya kutojihusisha na vitendo vya rushwa kupitia kampeni ya Utatu.
TAKUKURU mkoa wa Mbeya katika kipindi cha Oktoba hadi Disemba 2019 iliendelea na jukumu la kuelimisha umma kwa kuhamasisha wananchi kuto kujiingiza katika vitendo vya rushwa hasa katika kipindi cha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ambao ulifanyika mwaka jana, ambapo tulitoa elimu kwa kujiepusha na vitendo vya rushwa kwa wanachama wapatao 19,290.